Tumezungumzia kuboresha miundombinu ya barabara zetu. Katika ilani ya uchaguzi ya chama chetu tumezungumzia kumtua mama ndoo ya maji kichwani, kuhakikisha miradi ya maji au maji yanapatikana kwa 85% ili mama asitembee zaidi ya kilomita 1 kufata maji safi na salama. Ikifika siku nitakayokuja katika ilani ya uchaguzi ya chama chetu tumezungumzia kila nyumba ya Mtanzania lazima iwashwe umeme katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Katika ilani yetu tumezungumzia kuboresha huduma za afya za kina mama wajawazito na Watanzania wote wenye maradhi mbalimbali, kuboresha huduma za afya kwa maana ya kwamba kujenga miundombinu ya kisasa pamoja na kuwekeza vifaa tiba ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tumezungumzia serikali ya CCM ni serikali ya utu na haki. Serikali ya CCM ni serikali ya utu na haki. Serikali yetu ina wajibu wa kutenda haki kwa wananchi wake. Serikali ya CCM ina wajibu wa kutenda haki kwa wananchi wake. Katika ilani ya uchaguzi tumesema hatuko tayari kuona chombo chochote cha dola iliyoundwa na CCM kwenda kunyanyasa, kukandamiza, kudhalilisha wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo nitakuja kuyasema, lakini leo nimekupeni zile ABC ambazo nitakuja kuzisema. Alafu tuone mheshimiwa mbunge, hapa Mafia umefanya nini? Mmenielewa? Si mlikuwa mna barabara kilomita 54 kutoka Kilindoni kwenye Rasi Mkumbi, sio? Tangu wakati huo tuliambiwa mpaka udongo umetoka Norway, mnakumbuka? Barabara mpaka leo haijajengwa, mnakumbuka? Sasa inajengwa na Omari Juma Kipanga. Mkandarasi yuko site. Kuna mtu alikuwa anaamini Chole, Juani na Jibondo utafika umeme. Mama Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 3.2, umeme utafika Chole, utakwenda Juani, utakwenda Jibondo. Kazi ya Mheshimiwa Omari Juma Kipanga. Sasa mheshimiwa, haya nitakuja kuyasema siku nitakayokuambia, naomba nikazungumze na wananchi wako kuwaeleza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi kama chama tunakushukuru sana, tunakupongeza sana wewe binafsi na Mama Samia Suluhu Hassan kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya katika halmashauri ya wilaya ya Mafia. Mafia ya leo, Mafia ya miaka miwili na nusu sio Mafia ya miaka miwili na nusu iliyopita. Leo ukienda shuleni, shule zinapendeza. Ukienda barabarani Kilindoni, barabara za mitaa, barabara zinapendeza. Barabara ya Kichangachui Achari imepigwa lami na taa zinawaka. Kilindoni barabara lami na taa zinawaka. Tunapeleka barabara Rasi Mkumbi kule Bweni na taa zitawaka. Huyo ni Omari Juma Kipanga. Mheshimiwa Omari Juma Kipanga, kikiwa na ilani ya uchaguzi ya chama inayoeleza kwa kipindi cha miaka 5 hii nini tutawafanyia wananchi wa Tanzania, lakini nini tutawafanyia wananchi wa Mafia kwa ujumla wake. Baada ya uchaguzi kwisha na Chama cha Mapinduzi kupewa dhamana ya kushika dola na kuunda serikali, tukaikabidhi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa viongozi wote wa serikali, lakini kwa madiwani na wabunge wa chama chetu kwenda kuitekeleza ilani ile ili kuleta matumaini kwa wananchi wa Tanzania, lakini kwa wananchi wa jimbo letu la Mafia. Kwa ufupi niseme na kwa dhati ya nafsi yangu, Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana.
Kama Chama cha Mapinduzi tunakushukuru na tumefanya tathmini katika kikao cha kamati ya siasa juu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulikupa wewe kwenda kuitekeleza kwa wananchi. Nikuhakikishie umefanya vizuri kwa kipindi cha miaka miwili na nusu, lakini kwa 95%. Hapa Juani napozungumza, kama mkurugenzi alivyosema, tunajenga madarasa matatu kuhakikisha kwamba katika shule yetu tunajenga mazingira rafiki ya watoto wetu kujifundisha, lakini mazingira rafiki kwa wanafunzi walimu kuwafundisha watoto wetu. Utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa mbunge, unatambua kuna shilingi bilioni 3.2 ametoa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akakukabidhi wewe kuhakikisha kwamba Juani, Chole na Jibondo kuna waka umeme. Lakini aliyetoa wazo hili ulikuwa wewe Mheshimiwa mbunge, kwamba hatuwezi kupeleka umeme wa sola Jibondo, Juani na Chole. Kama umeme umetoka Bagamoyo umekwenda Unguja, kama umeme umetoka Tanga umekwenda Pemba, kuna shida gani ya umeme kutoka Utende kuja Chole na Juani na kuelekea Jibondo? Ukajenga hoja, ukasema nataka kuhakikisha umeme unaowashwa Kilindoni ukawashwe Chole, ukawashwe Jibondo, ukawashwe na Juani. Nikupongeze sana mheshimiwa. Hakuna mtu asiyetambua mapungufu ya sola. Hakuna mtu asiyejua uhakika wa umeme wa majenereta ambao tunautumia Mafia. Wananchi sisi wa Juani, Chole na Jibondo tunakupongeza sana. Lakini mheshimiwa mbunge, niwaambie ndugu zangu wa Juani, katika wakati ambao Mafia ipo katika mikono salama sana, hususan katika kutekeleza miradi ya maendeleo, ni kipindi hiki cha ndugu yetu Omari Juma Kipanga. Nikuhakikishie mheshimiwa mbunge, 25 25 sidhani kama kuna mtu atajaza fomu kuja kushindana na wewe. Na kama anakuja kwa lipi? Umeme Chole unawaka, umeme Juani unawaka, 25 ikifika unawaka, umeme Jibondo unawaka. Barabara ambayo tangu uhuru haijaguswa ya kilomita 54 Kilindoni Rasi Mkumbi imeanza kujengwa tena kwa kiwango cha lami, haijapata kufikiriwa. Umeweza. Anakuja mtu kugombea, anataka nini? Baada ya kusema maneno hayo, mheshimiwa mbunge, wananchi